Lakini kwingineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Kilifi imeanzisha mikakati kabambe ya kupunguza uhaba wa chakula na mafuriko ya mara kwa mara kwa kuchimba mabwawa kando kando ya mto Galana.
Serikali hiyo imenunua tingatinga maalum lenye uwezo wa kuchimba mabwawa 10 kwa mwaka mmoja ili kufanikisha mpango huo ambao utajumuisha unyunyiziaji maji mashamba.
Mzomola Wanja anatupasha zaidi.
Naam, serikali ya kaunti ya Kilifi imeanzisha mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba inakabiliana na uhaba wa chakula sambamba na mafuriko katika kaunti nzima ya Kilifi na hususan katika eneo bunge la Magarini.
We budget for this bulldozer so that we can be able to address poverty and also we can be able to address food insecurity in Kilifi County.
Kuanzisha mradi wa kuchimba bwawa la kuweka maji ili kusudi wakulima wa kutoka hii wodi ya Garashi na hapo sehemu za Kolobani waweze kutumia hayo maji kwa ajili ya ukulima.
Tayari serikali ya kaunti ya Kilifi kupitia Wizara ya Kilimo imenunua tingatinga maalum litakalotumika kuchimba mabwawa katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Kilifi ili kuhakikisha kwamba linahifadhi maji katika mabwawa hayo na kunyunyizia mimea ili kukabiliana na uhaba wa chakula sambamba na kuzuia mafuriko katika eneo hili.
Tumeweza kumap hali ya kwamba yale mabwawa ambayo yatajengwa kando kando ya huu River Sabaki itakuwa na channels ambayo ni za kuingilia na channels zile ambazo tunaita spillway za kuweza kutokea yale maji kama yamekuwa mengi. Kwa hivyo hiyo ni njia ambayo wale wanasayansi surveyors wameweza kupima yale mabwawa vile ambayo yatasimama kuhakikisha kwamba umomonyoko wa udongo na pia kupoteza kwa mali ya wananchi tena ya wakulima haitafanyika.
Kutoka hapa kaunti 003, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti. Kwako studio.